Kwa miaka 4 tumekimbizwa kwa nchi, tunaambiwa BBI, BBI, BBI itaongoza, itaokoa hii nchi. Hata juzi tumeona hawa watu wa BBI, ama ni jana, they are telling us BBI was coming to solve the problems of Kenyans. That BBI was going to add money to counties. That BBI was going to create more constituencies. That BBI was coming to solve the issue of the youth. That is a lie. The issue of adding money to counties can be done even now. The issue of giving more money to youth and access to money to young people can be done right now. The issue of creating more constituencies is the work of IEBC. They can do it. BBI was coming to create position for a few people. Wadosi watano wameketi wanasema tupange hii Kenya. Mimi ni create position huyu, to create position huyu, but they cannot tell us that was the intention of BBI because they're ashamed. And we want to thank our judiciary for standing firm and courageous and defending our constitution. BBI was simply nonsense. It should be called the name it deserved. It was nonsense. For 4 years, our president na wale wakora wengine wamekuwa wakifuatilia sisi mambo ya BBI, which was completely nonsense. Si ni uongo? Na tunashukuru Mungu, now we need to focus. And I want to tell wale watu wanapiga deputy president, wanafanya sarakasi, mara badilisha security huyu, mara funga mkutano ile isiendelee. Wao watu, hata mawaziri na Inspector General of Police wajipange, waketi, walete candidate wao wa president wa 2022 ni nani, ashindane na candidate wetu wa Hustler ambaye ni William Samoei Ruto. Wawache sarakasi mingi, si ndio? Washikane, waketi, kama wanaketi hata kwa cabinet, waketi na IG, watoe candidate wao wa 2022, watuambie ni huyu. Sisi wananchi tuko na candidate ambayo ni William Samoei Ruto.